Okay. Katika video kilichopita tulijifunza jinsi ya kuset up Node project mpaka tulifikia hapa. Sasa hivi tutaenda kujifunza HTTP request, HTTP method na vinginezo vingi huko mbele. Sasa kabla ya yote kwanza tunatakiwa tu set middleware kwanza hapa. Middleware yetu lazima tu set hapa. Ni app.use. Okay. Na kwa nini na set app.use kama HT nini kama middleware ni very, ngoja tumalizie kwanza hapa kuset. Kuna muhimu kubwa sana kwa sababu gani? Kila request inavyotumwa ina make sure kwamba request lazima iwe converted katika mfumo wa JSON kisha iende kustored kwenye database au iweze kufanyiwa another manipulation. Kwa hiyo hii ni very important middleware ambayo ina convert request kwa katika JSON format. Lakini pia tuangalie HTTP hizi method zipo ngapi? Zipo possibly zipo tano, sijui zingine kama zipo zaidi, lakini mimi nazifahamu hasa hizi tano ambazo ndo maarufu na tunatumia sana. Kabla ya kwenda kwenye routes, kuna get, kuna post, put, delete and patch. Maana yake ni kama hizi tu. Get tunachukua taarifa kutoka kwenye database au kutoka kwenye another site, lakini post tuna create au tuna insert data. Put kama ni update tunabadilisha data au tunazimodify. Delete tunaondoa kabisa au tunakifuta. Lakini vile ni patch yenyewe tuna update kitu katika partial. Kuna utofauti kati ya put na patch. Sawa? Put una update object data au variable nyingi una update. Lakini patch una update ni single tu. Yaani kama mfano una update jina tu sawa la mtu, basi tumia patch. Lakini kama una update jina, age na vitu vingine vya taarifa ya mtu au taarifa kitu chochote, unaweza ukatumia put. Kwa hiyo hizo ndo method ambazo nilikuwa nataka nikupitishe tu, na nadhani unajua, au kama ulikuwa umesahau basi nimekukumbusha, hamna shida. Sasa tunakuja kuangalia hizo method tutazitumiaje hapa, sawa? Nimeshakuelekeza kule, kwa hiyo tunakuja huku ili iweze kuwa clear kuelewa. Haya, tunaanza kutumia get tu kwanza, http.get, sawa? Hii ni route slash, sawa? Route yangu itachukua response gani? Function, callback function hiyo. Callback function humu ndani kuna kitu kinaitwa request, vile vile kuna kitu kinaitwa na response, sawa? Hizo function hiyo nimeweka arrow function. Unaweza kutumia function yoyote, ila mimi napenda kutumia arrow function, au unaweza tukaacha kutumia arrow function, sawa? Mwingine anaweza atumia arrow function, mwingine anatumia c, ni kuonyesha hapa, mwingine anatumia hivi, afu nasema kwamba labda response, sawa, dot send response dot send hiyo kitu dot send hello world. Ni nini sasa hii? Mtu akija kuvisit site kwamba HTTP localhost 300 F3, sawa, hii message itakuwa displayed. Ngoja mimi ni copy hichi kitu. Hakikisha server yako imekuwa started, sawa, imekuwa started. Tuangalie kama ime start au la. Make sure. Sasa tunakuja ku start our application, sawa. Hapa kwa makini kidogo ku start application yetu. Kama Node umeinstall, sisi tuna hapa na start application kwa kutumia Nodemon. Kama Nodemon umeinstall kwenye mashine, basi utaandika tu Nodemon, sawa, src, sawa, ambayo Nodemon ika start application yangu ipo ndani ya file la folder la nini la src. Ndani humu ya folder kuna file imeandikwa server.js. Kwa hiyo nikihit enter hapa, application yangu itafanya kazi safi. Lakini kama hauja install Nodemon kwenye mashine, umeinstall pa project, basi ku mwanzo kabisa utaandika npx kama hivi. Kisha siku utapiga enter tu. Umeona? Kisha piga enter, application itafanya kazi, lakini kuna error ambayo nimeambiwa nasema Nodemon. Ya, nimekosea kuandika kitu, sorry, ngoja, nimekosea kuandika typing error, lakini sio error wala nini. Typing node, baada ya kuandika node nimeandika mo. Sorry. Nodemon, yeah. Yeah, application yangu tayari ishafunguka, umeona? Inafunguka lakini ina listen kwenye port ngapi? Port hii hapa F3. Kwa hiyo nikija kufungua hii hapa, umeona? Hello World, hello world. Hii hello world imetoka wapi? Hello world imetoka kwa hii hapa message ambayo nimeandika kwamba mtu akitembea HTTP localhost slash ambaye ni home au ni initial route, basi message hii ije kuwa displayed, ndo ambacho mtu akitembelea hapa sasa. Au sawa na mtu akiandika hivi local kwenye browser localhost, sawa, localhost mia ngapi? 3000 ile pale nimeandika ile 3000, yeah. Nikipiga enter localhost utaona message hii hapa imetokea, ambayo ndo hii hapa nimeweka hapa. Kwa hiyo hii ni get, na kwenye browser tunatumia method moja tu mara nyingi ni get. Usitumie endapo tukichange hapa post itagoma, kwa sababu hii ni get, ndio maana browser huwa tuna get data from the server, sawa. Lakini another method ambayo tutaitumia kama post, delete, hizo tutatumia labda client nini, client tools, HTTP client tools, nitakuelekeza kidogo hapo mbele. Lakini forgetting ni hii hapa. Sasa unaweza kwa change maneno yoyote hapa, labda utasema hello, Yeah, hello Mr. Afidhu, sawa. Kwa nikifika hapa mimi na refresh tu hivi, so umeona hello Mr. Afidhu hapa, labda utakuwa ipo mbali. Hello Mr. Afidhu hapa, umeona imetokea hivi. Lakini kwa kutumia nodemon ndio maana unajikuta application hapa chini sija restart, yenyewe automatic imejirestart na huku imetokea vile. Kwa ni hivyo simple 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 simple. Na vile vile wakati kwanza change method yoyote ambayo uka name hapa hello Mr. Afidhu, CodewithAfidhu, kaandika hapa CodewithAfidhu. Sawa. Kwa hiyo hizi ni example tu ambazo mimi nikifika na refresh tu hapa. Ya server ipo down ya hii hapa hello Mr. CodewithAfidhu. Kwa hiyo ni hivi hapa, umeona? Kwa hiyo ni simple. Next inakuja kuelekeza jinsi ya kuput, delete na kuupdate soon soon. Kwa hiyo tuone katika next video ili uenjoy hasa. Bye bye.